Sisi kama mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC tumekuwa hapa siku mbili tukiwa na mashirika takribani 30 ambayo yanafanya kazi katika masuala ya mazingira na hasa haki za mazingira kwa ujumla. Na lengo hasa la kuwa na kikao kazi hiki ni kuwaleta pamoja wadau wa mazingira kwa ajili ya kuelimishana kuhusu changamoto mbalimbali za kimazingira ambazo zinaikumba nchi na dunia kwa ujumla. Tunajua kabisa sasa hivi katika vipaumbele vya dunia changamoto hasa za mabadiliko ya tabia nchi, ukame na mazingira kwa ujumla imekuwa ni changamoto kubwa sana duniani kote, na tunasema hatuna dunia nyingine tofauti na hii. Kwa ni lazima tufanye kazi kutatua changamoto hizi ili kusudi tuweze kuendelea kuwa na dunia ambayo ni salama, lakini ili kusudi sisi kama binadamu pamoja na viumbe hai wengine wote tuliopo hapa duniani, basi maisha yetu yaendelee kuwa salama. Lakini ukiachia hiyo, katika ujumla huo wa mazingira, haki za mazingira na uhai na vitu vingine, bila kutambua kazi wanazofanya watetezi wa haki za binadamu katika haki za mazingira, basi haki hizo zinaweza kupotea sana. Ni lazima kuwajengea uwezo, lakini vile vile kuhakikisha mitandao yao inakuwa imara ili uweze kufanya kazi za kutatua hizo changamoto, ikiwa pamoja na kutoa elimu, lakini vile vile tunatambua mchango wa teknolojia katika utatuzi wa changamoto za mabadiliko ya tabia nchi na vitu vingine. Hivyo basi katika siku hizi mbili kwanza tumejengeana uwezo juu ya haki za mazingira kwa ujumla, lakini vile vile namna ya kujenga taasisi ambazo ni imara, kwa maana kwamba asasi za kiraia na mchango wetu kwenye utatuzi wa changamoto.
Majina naitwa Eric Luongo, natoka shirika lisilo la serikali la kimadini, tupo Arusha. Tumekutana hapa kwa siku mbili kwa ajili ya kufanya utengenezaji wa mtandao wa watetezi wa mazingira Tanzania, kwa maana ya Network of Frontline Environmental Defenders in Tanzania, ambao lengo hasa ni kutetea mazingira na pia kutetea hata watetezi wa haki za mazingira hapa Tanzania. Kumekuwa na uharibifu mkubwa sana wa mazingira ambayo imekuwa yakiathiri kwa kiasi kubwa Watanzania kwa jumla, wanajamii kwa jumla. Kwa maana sasa sisi kama watetezi wa haki za mazingira tumeamua sasa kukaa pamoja ili kutengeneza mtandao huu ambao utakuwa na lengo hasa la kusukuma zile ajenda kuhakikisha kwamba mazingira yanalindwa kwa ajili ya maendeleo endelevu hapa Tanzania. Mazingira ndio uhai wenyewe. Mazingira yakiharibika, hata na uhai wenyewe unakuwa upo mashakani. Kwa hiyo wito mkubwa ni kwamba tuhakikishe tunalinda mazingira, tuhakikishe tunatetea mazingira, tuhakikishe kwamba hata sheria zinazotengenezwa zinakuwa ni rafiki wa mazingira. Kumekuwa na uharibifu mkubwa wa mazingira ambao unatokana aidha na viwanda na kilimo, uchimbaji wa madini. Kwa hiyo tumekutana hapa sisi kama wadau kutoka taasisi mbalimbali ambazo zinafanya kazi katika maeneo tofauti tofauti, yakiwemo maeneo ya uchimbaji madini, yakiwemo maeneo ya kilimo, maeneo ya ufugaji, kuhakikisha kwamba sasa tunaweka sauti zetu kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba swala la mazingira tunalipa kipaumbele na wale wanaotetea mazingira haya pia tunawapa kipaumbele ili kuhakikisha kwamba dunia inakuwa sehemu nzuri.